Tuzo zote za nyuma naweza kuziita fake. Hatukuwahi kuwa na tuzo halali kwa mtu halali kwa miaka yote, nakwambia leo.
Genuine, yeah. Hamna bana. Hata Chacha aliyopata best in branding and marketing.
Hiyo tunayoongelea ni kitu ambacho tunakiona. Hizi tuzo ni mtu anaitwa ametolewa kampuni fulani na kampuni fulani, anaingizwa hapo, anaambiwa ehe, jibu swali, jibu swali hili hapa, utaongea nini?
Kwa ndio.
Kwa namna yoyote ile lazima yule msharp au ambaye amefanya homework jana usiku lakini si yule mwenye elimu ya kutosha kusimamia ambaye anaweza akapresent nchi akitumwa South Africa ama hata Marekani au nchi nyingine za namna hiyo.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba tuzo zisiwe question based, wazunguke waangalie who has experience, who has done what, who has done.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu ukisema kitu kina tatizo, mimi napenda useme solution.
Sasa kwa tour guide huwezi ukasema tour guide ambaye ameguide wageni wengi zaidi basi ndo apewe tuzo kwa sababu amekuwa na impact kwenye utalii. No. Kuna watu wamefanya training nyingi sana.
Sawa sawa.
Wametrainiwa na South Africa, wametrainiwa na Botswana, wametembea nchi za watu, wamefanya training mataifa mengine.
Very true.
Wako hapa hawana tuzo, lakini kuna mtu amemaliza Mweka, amefanya kazi miezi 4 kwa sababu anajua na fulani na fulani na ameperform vizuri sehemu fulani, ameelezea ua fulani vizuri, basi anapewa tuzo, anawakilisha taifa. Hizo sio tuzo, hizo ni fake tuzo.
Kunakuwa kuna shida hapo.